Kwa miaka mingi jamii ya Wamasai imekuwa ikitegemea ufugaji bila kutilia maanani kilimo cha mimea. Wakati wa kiangazi jamii hii huathirika pakubwa kutokana na mifugo wao kufariki kutokana na ukosefu wa maji na malisho. Lakini sasa hali inaonekana kuchukua mkondo mpya. Takriban akina mama 500 kutoka eneo la Loitoktok, kaunti ya Kajiado, wamepokea mafunzo ya kilimo cha kupanda mboga za aina tofauti kwenye magunia. Kilimo cha aina hii hakihitaji kipande kikubwa cha ardhi.
Kaeni. Yako iko na ngapi? Peji ngapi? Muwe na certificate yenye iko mbali kwa sababu
Nashukuru siku ya leo kwa hii mafunzo, tunaweza kusaidika kama wamama kwa sababu tumeonyeshwa vile tutaotesha mboga yetu na hii shirika na tutakula mboga haina dawa.
Saa hii tunapata faida kwa sababu tumekuja kupata mboga ya nyumbani. Kama hatuna pesa tunakulia nyumbani kwa sababu tumeletewa maji ya kufanyia hiyo kazi. Sasa saa hii tuko sawa kabisa.
Mara nyingi watoto wa mkulima ama Wamasai hasa hawapati virutubisho vinavyohitajika kwa sababu mara nyingi wanaelekezwa kukunywa maziwa peke yake ambayo yana calcium peke yake. So sasa tumeleta mboga ambayo yana virutubisho mengine ambayo yanahitajika kwa ukuaji wa kimawazo, physically ya watoto wote.
Pamoja na kufundisha wamama, ni vizuri wakulima wetu wajue ya kwamba kuna hatari wakati umepiga dawa na hujajua PHI ama muda ambayo hiyo dawa inastahili kuwa baada ya kupiga unastahili ukae muda gani ili uweze kuvuna. Na tumeona ya kwamba wengine ambao wameingia katika masoko, mtu anaweza piga dawa leo na kesho avune na aingize sokoni, na hiyo ni hatari.
Kila kikundi wataweza kuwa na vertical bags zenye wataweza kupatia watoto wao na members wa ile group. Kila familia wataweza kupata mboga yenye itawasaidia katika afya ya watoto wao.
Wakazi wa Mihango eneo la Embakasi kaunti ya Nairobi waliamkia wizi wa kustajabisha baada ya